Asante na karibu tuangalie taarifa za michezo ambazo zimejiri siku ya leo. Jina langu ni Priva Beauty Shayo na tuanze na taarifa za hapa nyumbani ambapo klabu ya Yanga imetamba kwamba siku ya hapo kesho wamepania kuhakikisha kwamba wanavunja mwiko wa kutokushinda dhidi ya Namungo kwenye maendelezo wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara siku ya hapo kesho. Na kesho vile vile ni vita kati ya Simba Queens dhidi ya Yanga Princess kumtafuta mbabe kati yao baada ya mzunguko wa kwanza Yanga Princess kukubali kufungwa magoli 4-1. Nasibu Mkomo anakuja na taarifa zaidi.
Kikosi cha Young Africans kesho kitashuka dimbani kwenye mwendelezo wa michezo yao ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ikiwakaribisha Namungo FC kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili jioni. Walimu wa timu zote wameeleza namna walivyojipanga juu ya mchezo wa kesho. Kocha msaidizi wa Young Africans Cedric Kaze amesema kesho hakutakuwa na mabadiliko ya kikosi chao, maana wanazihitaji zaidi ya alama tatu, huku kocha wa walinda mlango wa Namungo FC Steven Josia amesema wao wamekuja Dar es Salaam kuifunga Young Africans.
Tumejipanga vizuri, tunajua umuhimu mkubwa sana wa pointi tatu za kesho na tunaamini kama maandalizi yetu yamekuwa vizuri.
Shukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Sisi kama Namungo tumesafiri salama kutoka Lindi, tupo Dar es Salaam. Lengo letu ni moja tu, tumekuja kucheza na Yanga kupata pointi tatu muhimu zitakazotufanya tuendelee kukaa kwenye nafasi za juu zaidi.
Michezo mingine kesho ya Ligi Kuu, Geita Gold watacheza dhidi ya KMC FC, wakati timu za majiji Dodoma Jiji itawaalika Mbeya City kwenye uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma. Presha ya mchezo wa watani wa jadi si kwa wanaume tu, hata kwa timu za wanawake ipo, wakati kesho Simba Queens ikimenyana na Yanga Princess kwenye mchezo wa Ligi Kuu ya wanawake ya Tanzania. Kocha wa Simba Queens Sebastian Mkomwa amesema anakiamini kikosi chake na kesho anaamini atapata ushindi, huku upande wa kocha mkuu wa Yanga Princess Edna Lema amesema kesho atashinda licha ya kikosi chake kuandamwa na majeruhi.
Na kama tulikuwa tumeanza kwa kauli mbiu yetu kwamba tunataka tuanze tucheze ligi na tuchukue ubingwa kwa mara tatu mfululizo. Mpango wetu uko pale pale. Tulianza kwa kuvunja vunja ligi yenyewe, kwa maana kwamba tulikuwa na mpango wa kucheza mechi tano za kwanza vizuri, tukacheza mechi tano za pili vizuri, tumeingia kwenye raundi ya pili, tumecheza tena, tunataka tucheze tena mechi ikiwezekana sita za kwanza vizuri, ambazo mpaka hapo tutakuwa tumefika halfway ya ligi. Sidhani kama tutakuwa tunashindwa kuchukua ubingwa. Mpaka hapo nafikiri tutakuwa tumekaa vizuri kabisa na tuko vizuri, kempu yetu iko salama mpaka sasa, tunasubiri siku ifike.
Lakini kiufundi sasa wenyewe mnaingiaje kwenye mchezo huo mmoja mbali na malengo yenu ya michezo sita ya awali?
Unapozungumzia dabi ya Yanga na Simba ni mechi kubwa kidogo. Ni kubwa kwa sababu hakuna timu nyingine inayoweza kufanana na hizi mbili. Kwa hiyo ni kwamba tunacheza kwa tahadhari sana, pamoja kwamba tunacheza kwa tahadhari mechi zote, lakini ya mechi hii tunacheza kwa tahadhari kubwa zaidi kwa sababu ya ukubwa wa aina ya mechi zenyewe.
Tumejipanga kwa sababu tunaheshimu Simba, ni timu ambayo ilitangulia kuanzishwa kuliko sisi, ni mabingwa watetezi, ni timu ambayo imemaliza msimu uliopita bila kufungwa na sasa hivi wanaendelea na ligi na hawajapoteza. Na tukiangalia sisi kwa upande wetu kama timu, naweza kusema mechi ya Jumapili tunaenda kutafuta heshima, kwa sababu ukiangalia kwenye hiyo mechi hata kama tutakuwa tumeshinda, tutakuwa tumepunguza labda alama 3 ambayo Simba ametupita alama 10. Kwa hiyo kikubwa ni heshima kama klabu na kama timu, kwa sababu hatupendi kuendelea kufungwa na Simba. Kikubwa tunataka tuone dabi yenye ushindani wa kweli, na kuendelea kufungwa na Simba maana yake tunapoteza ile ladha ya dabi. Kwa hiyo naamini sisi kama timu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kuleta matokeo ambayo ni mazuri kwa upande wetu.
Mchezo wa kwanza wa mzunguko wa kwanza, Simba Queens waliibuka na ushindi wa mabao 4-1 kwenye uwanja wa Uhuru, mchezo wa Ligi Kuu Soka ya wanawake Tanzania Bara.
Vile vile leo ligi kuu imeendelea kwa mchezo mmoja ambapo klabu ya Mbeya Kwanza imeibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Coastal Union, mabao ya Hamisi Kanduru na William Edgar. Lakini vile vile klabu ya Yanga imetangaza kurejea mazoezini kwa wachezaji wake muhimu watatu, Chico Ushindi, Khalid Aucho pamoja na Faisal Salum ambao walikuwa wameandamwa na majeraha. Na sasa tuangalie taarifa za michezo za kimataifa ambapo bondia mashuhuri kutoka kule nchini Uingereza Tyson Fury, ambapo siku ya leo atashuka dimbani kumenyana na Dillian Whyte katika pambano la kuwania mkanda wa WBC. Ametangaza huenda pambano lake la leo likawa ni kwaheri katika wale wapenzi wa masumbwi ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa maana ya kuachana na mchezo huo wa masumbwi. Lakini vile vile beki wa klabu ya Manchester United siku ya hapo jana alitoa taarifa kwamba amekuwa akipokea vitisho vya nyumba yake kupigwa na mabomu na mashabiki ambao wameonekana kukerwa na matokeo au mwenendo mbovu wa kiwango chake kunako klabu ya Manchester United. Tupate taarifa zaidi na Philip Nyiti.
Mwanamasumbwi wa uzito wa juu duniani Tyson Fury kwa mara nyingine amedai kuwa ataachana na mchezo huo baada ya pambano lake na Dillian Whyte ambalo litachezwa wikendi hii. Fury mwenye umri wa miaka 33 anatarajia kuweka ulingoni mkanda wake wa uzito wa juu wa WBC siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Wembley dhidi ya mpinzani wake Whyte mwenye umri wa miaka 34. Fury amekubali kuwa hili ndio pambano lake kubwa la nyumbani na litakuwa la mwisho kwenye maisha yake ya mafanikio ya mchezo wa ngumi, lakini ameapa atafanya kadri awezavyo kushinda mchezo huo. Nafikiri sina cha kuthibitisha kwa mtu yoyote tena. Nimefanya makubwa na nimemaliza nilichotakiwa kukifanya. Kushinda, kupoteza au kutoa draw siku ya Jumamosi, yote ni heri, ila naamini tutakuwa na pambano zuri na kurudi nyumbani, hivyo naweza kusema kwa heri, alisema Tyson Fury. Mchezaji wa klabu ya Manchester United Harry Maguire amepokea bomu nyumbani kwake siku ya Jumatano na polisi wameanza kufanya uchunguzi kuhusu tukio hilo. Siku ya jana polisi na mbwa maalum ambao wana uwezo kutambua milipuko walifika nyumbani kwa Harry Maguire ambapo anaishi yeye na mchumba wake ili kufanya uchunguzi. Msopita, Maguire alipokea kitisho cha hatari.
Naam, na pale nchini Afrika Kusini kuelekea mchezo kati ya Orlando Pirates na klabu ya Simba, mwenzetu Priska Kishamba yuko pale nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kutazamia mchezo huo, na tumeungana naye moja kwa moja akituelezea ni kitu gani kinaendelea huko nchini Afrika Kusini ambapo siku ya Jumapili Simba watamenyana dhidi ya Orlando Pirates.
Nikiri tu kwamba ubalozi wa Tanzania hapa nchini Afrika ya Kusini umefanya kazi yake ipasavyo, umetekeleza majukumu yake ya kuwa hapa kwa kuhakikisha kwamba Simba licha ya kadhia hizo ndogo ndogo ambazo zinaonekana kujitokeza, lakini ubalozi umekuwa macho na kuhakikisha kwamba unasimamia kila kitu. Na moja kati ambacho alichokifanya ubalozi wa Tanzania, magari ya ubalozi yalitumika kama sehemu ya muongozo wa msafara wa klabu ya Simba kuelekea katika eneo la Sandton ambako ndiko timu ya Simba imefikia kwa siku hizi mbili. Itakuwa hapa kabla ya Jumapili ambao ni siku ya mchezo wenyewe utakaopigwa majira ya jioni. Bado hatuna muda exactly utakuwa ni muda gani, lakini naamini tutaendelea kujuzana hapa. Lakini kikubwa ni kwamba tofauti ya South Africa na Dar es Salaam ni ubaridi. Kwa sasa hapa Afrika ya Kusini kuna baridi kiasi, ni lazima umevaa koti ili uweze kuenjoy na kuendelea kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya mji huu. So far ukiniuliza mimi nitasema kwamba Simba wako vizuri. Simba ukiwatazama ni watu ambao hawana wasiwasi, na nisingetamani kuona vitu vidogo vidogo kama hivi vinawatoa mchezoni.
Asante Priska Kishamba kutoka Kigoma mpaka Johannesburg kule nchini Afrika Kusini. Ama kwa hakika ni safari na umepiga hatua. Na siku ya leo pia ni siku ambayo ni kumbukizi ya Ricardo Kaka, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil na vilabu vya AC Milan na Real Madrid. Na huo ndio mwisho wa Viwanjani, taarifa ambazo zimesoma kwako nami Priva Beauty Shayo, lakini pia ndio mwisho wa Clouds TV habari ambapo zimesoma kwako na Asia Matona, tukiwa pamoja na Fausta Salakana mkalimani wa lugha za alama. Video inayokuja hapo ni video inamuonesha Ricardo Kaka akionyeshwa mapenzi ya dhati kwa namna ambavyo mashabiki wa mpira walivyokuwa wakimpenda, na huyo ni mwamuzi ambaye yeye binafsi ameamua kuonesha namna gani ambavyo amekuwa shabiki wa Ricardo Kaka, na nikutakie usiku mwema.
Não desiste, né? Ele acompanha o Benayoun, mas está muito à frente deles. Percebeu que seria difícil chegar. Vem cartão? Cartão amarelo. Ih, vai mexer no outro. Vai tirar uma foto? Vai fazer uma selfie ou vai anotar? É uma selfie! Muito bom! Por isso o cartão amarelo, então, pro Kaká. Que bacana! Mundo com